Kalulushi. Masanza oye! Masanza, unapochagua nimweke mwingine wafume. Nisikilizeni. Kalulushi. Masanza oye! Masanza oye! Ninataka niwaambie ndugu zangu, mimi ni wa hapa, mumepata mgombea ubunge na diwani. Ninajua, nisikilizeni. Mkianza kuzomea nitaondoka, kwa sababu mimi lazima niwaambie ukweli. Unapochagua nimweke mwingine wafume. Uchaguzi kwenye Chama cha Mapinduzi tumeshamaliza, wala hatutabadilisha. Nataka niwaambie, katika kampeni na mkokoto wa kumpata diwani, kila mmoja alikuwa na mgombea wake hapa, kila mmoja alikuwa na mgombea wake, na hamchagui sura. Hata sura yangu mimi ni mbaya, na tukije no kanyaya na nolemiwa. Tunachagua mtu lakini pia chama. Mkijidanganya hapa mkachagua wa chama kingine, majuto yake mtayaona. Wala siwadanganyi, siwafichi. Oyale sawadu. Basi wewe subiri. Mimi nawaambia ukweli. Mimi ni mtoto wenu hapa. Huwezi ukachanganya huku Shidugugu okonoma liboto, haiwezekani. Tunazungumzia juu ya ilani ya uchaguzi hii. Hii miradi mingine mingine iliyofanyika, mlikuwa na Chegeni na yuko hapa. Kwani Chegeni hakuwa mbunge? Kwani hakuongoza kura? Mbona hatukulirudisha jina lake? Chegeni yuko hapa, aliongoza kura za maoni, hatukumrudisha. Na aliyefuata wa pili hatukumrudisha. Tumemrudisha watatu, Songe wa kutoka huku. Sisi ndio tunajua. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nataka niwaambie ukweli. Mimi ndio nitakuwa rais kama mtanichagua. Nitashindwa kama ni kumpa kazi. Sasa nataka hawa mimi ni dili nao, ninyi mnichagulie Songe. Na kwa upande wa udiwani hivyo hivyo. Diwani wa hapa ni nani aliyetakiwa kuchaguliwa? Ni huyu hapa. Unaitwa nani? Unaitwa Magoti. Haya. Kwani Magoti aliwakosea nini hapa? Mzungumze mmoja aseme. Haya, njoo ueleze alichowakosea. Haya, njoo. Njoo wewe na mama. Haya, njoo mama ueleze. Haya mama njoo. Haya mama eleza aliwakosea nini Magoti?
Magoti mheshimiwa hajatukosea, ila anachotusumbua sisi hatujali wananchi wake.
Ndio.
Tukishampa kura tu anaondoka, tumuoni hapa.
Haya Magoti.
Hata tuongee na wananchi, aongee na wananchi wake.
Sawa kabisa, umesema vizuri mama. Magoti, panda kwenye gari pale waombe msamaha wananchi wa hapa. Nisikilizeni. Na ole wako uchaguliwe uache kuona kuja hapa au tukuivo na ruru.
CCM oye! Kiloleli oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli na mwenyekiti wa chama taifa, mimi ninaomba radhi kwa wananchi wa kata ya Kiloleli. Lakini swala kubwa Mheshimiwa Rais ni maji Kiloleli. Na maji haya uliahidi wewe Lakini mradi huu wa maji mpaka leo haujakamilika. Ndio tatizo kubwa la kata ya Kiloleli. Ndio maana wanapelekea kusema siwajali kwa sababu ya maji.
Lakini tukubaliane na ninyi, mimi ni ubebe mradi hapa na maendeleo ya hapa, lakini na ninyi mbebe Magoti. Msipombeba Magoti na mbunge hapa tusiulizane. Tumepita hapa kuwasalimu, na mimi nimeona nisimame hapa niwaeleze yaliyoko moyoni. Swala la kuchagua ni lenu, lakini nisikilize wewe, sema sawa sawa. Au kutebera lulu. Mimi nawaambia ukweli, mimi sifichagi, nawaeleza ukweli. Mimi nawaeleza ukweli. Ninyi fanyeni makosa ndio mtajuta, wala siwatishi. Oteo kwa bizori na shiri wa chako shawami kila kamwana wako ukamwina wa habuzengano. Sasa nichagulire gabazengano mkwiza kuiranga chiza. Siwatishi, nasema ukweli. Nataka mumlete Magoti, mumlete Songe, na mimi mkiguswa nipeni kura. Lakini uri mladegereke yabajingi kiko yakakwaka rusaro kumbuka kwaka urwarara kachiza toaha buliri yene yo yimwe batuku bane wakusikia na asikie. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana Songe, ninawapenda sana hapa na Masanza Kona. Ninajua wenyeji wa hapa wengi Wasukuma, Wajita na Wakerewe. Nasema uongo? Bwacha mawe maongera mae abarija ika na Wajita kampiro wachasu kusikaka ulio mwamba ulio masika kwa wakuli amang'ana mbuya kwa Wajaruo ya ngima wochimadara Abasukuma mola mola yanguseba. Twendeni pamoja tulisukume gurudumu hili kwa ajili ya maendeleo yetu. Kosea njia, unaweza ukakosea hata kumpata mme au mke, usije ukakosea kuchagua. Majuto yake ni miaka 5. Jana nilikuwa Bunda, niliwaeleza miaka ya nyuma 5, nikawaambia msije mkafanya makosa. Hawakunielewa. Leo ukipita Ramadi kuna taa za barabarani, wakati ni kijiji. Ukipita Bunda makao makuu ya wilaya hakuna taa hata moja. Niliwaambia hawakunielewa. Niliwaambia chagueni CCM wote ili hata barabara ya kutoka Kisorya ifike Bunda. Barabara imetoka Kisorya ikakomea kwa jimbo la Mwibara. Nisikilizeni, mimi nataka niwaeleze ukweli. Kutoka pale kilomita 70 mpaka Bunda hakuna rami. Imeanzia kijijini. Maendeleo ni lazima yapeleke mahali ambapo unapata support. Mkiwa na diwani wa CCM hapa, fedha zote zinazoletwa kwenye wilaya hii zikichezewa vibaya, nitashughulika naye huyo diwani. Mkiniletea mwingine, sina uwezo wa kushughulika naye. Ndio maana nawaambia nileteni huyu Magoti na kuonyesha doa mazigo yake. Nileteeni nani? Magoti agotujachiza enzwi. Lakini mkiniletea mwingine kweli mtaniudhi. Siwafichi, nazungumza hadharani. Ninyi si mnazungumza hatumtaki itagi mkubona. Siwafichi mchana kutwa. Mimi sizungumzi uongo wala siwatishi, lakini lazima nipate watu wa kunisapoti. Huyu Magoti si wa chama kingine, ni wa CCM. Nitamnyosha mimi hata kumfukuza wanachama, lakini au ameshachaguliwa kuwa diwani, ili kusudi akifukuzwa tunaleta diwani mwingine naye wa CCM, lakini sio mnichagulie mwingine wa chama kingine, siwezi nikamfukuza. Majuto yake ni miaka 5. Kwa hiyo mchague Majuto Au muende na huyu ambaye tunaweza tukamsurubu sisi kama siasa. Uamuzi ni wenu.